Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu TV, siku ya leo bimashiatillahi taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunawaleteeni mada inayosema alama tano hizi ukiwa nazo basi wewe ni mja mwema na unapendwa na Allah. Alama tano hizi ukiwa nazo wewe ni mja mwema na unapendwa na Allah. Lakini kuombe vile vile, chukua na muda wako na nitakueleza na alama tano ambazo ukiwa nazo basi na wewe vile vile unachukiwa na Allah. Kwa hiyo ni vyema ndugu yangu katika imani ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukaweza kuzielewa, je, alama gani hizo tano ambazo ukiwa nazo Mwenyezi Mungu anakupenda. Twende moja kwa moja katika maudhui yetu bila kurefusha muda. Alama ya kwanza ndugu yangu katika imani ambazo hizo ukiwa nazo basi wewe unapendwa na Allah, wa kullama zida fi amali wa kullama zida fi umri naqasa min hirsihi. Alama ya mwanzo kabisa ya mtu ambaye anayependwa na Allah na ni mja mwema, kila pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomzidishia yeye umri, yani umri wake unapozidi, basi na yeye ndo anapunguza ile pupa ya kuyaendea maasi. Kila pale umri wake unapozidi kuwa mkubwa, basi na yeye ndo anazidisha, mtu huyo anapunguza ile pupa yeye kuyaendea maasi. Ukimwona mtu kadri umri wake unavyokuwa mkubwa na yeye anapunguza yale maasi, basi hii ni dalili kwamba mtu huyu Mwenyezi Mungu anampenda na huyu ni mja mwema. Ukimwona mtu yoyote yule ambaye kadri umri wake unavyokuwa mkubwa alafu yeye anazidi kuyapunguza yale maasi, kama alikuwa mlevi taratibu ule ulevi akawa anaacha, kama alikuwa mzandiki taratibu ule uzandiki anauacha, kama alikuwa na vimada basi taratibu anaacha kuachana na zile habari, basi huyu ni miongoni mwa watu ambao ana alama ya kwamba huyu alama hii basi ni miongoni katika alama ambazo Mwenyezi Mungu anampenda. Ndugu yangu, ukiona na alama kama hii au na mzee wako, una jamaa yako, ukimwona na alama hizi basi jua kwamba huyu ni miongoni katika watu ambao wanaopendwa na Allah na huyu ni mja mwema. Ni miongoni katika mtu ambaye anayependwa na Mwenyezi Mungu na huyu ni mja mwema, na hii ni alama ya kwanza. Na niwaombe ndugu zangu, kila atakayeangalia video hii leo basi share kwa watu wengine 10 ili ujumbe huu ufike kwa watu wengi zaidi. Na wewe unaposhare video kama hizi au mada kama hizi, basi na wewe unakuwa ni sababu ya kupeleka maneno ya Mwenyezi Mungu mbele. Kwa hiyo kuna thawabu na wewe unakwenda unazipata. Kwa hiyo ukisikiliza basi share kwa watu wengine ili ujumbe huu ufike kwa watu wengine. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili ya mtu ambaye akiwa nazo hizi, huyu ni kipenzi cha Allah na huyu ni miongoni katika waja mwema. Wakullama zida fi mali, wakullama zida fi mali zida fi badhlihi wa sakhihi. Basi mtu huyu kila Mwenyezi Mungu anapomzidishia mali, yaani maana mali yake inapozidi kuwa nyingi, basi na yeye ndo anaongezeka, anazidisha katika kutoa mtu huyo, anazidisha mtu huyo katika kutoa ile mali yake kwa wingi sana. Ukimwendea na shida huyo hakutoi patupu, atakusaidia. Akiona kuna jambo fulani anahitaji msaada sehemu fulani, anaenda anasaidia. Kaenda sehemu amekuta hakuna kisima, akachimba kisima. Kaenda sehemu amekuta msikiti mbovu, akaja karabati msikiti. Kaenda sehemu akakuta hakuna madrasa, akaweka madrasa. Yaani kheri zile yeye anazizidisha kwenye kutoa, anazidisha. Ukimuona mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa mali, alafu jinsi Mwenyezi Mungu anavyomzidishia mali na yeye ndiyo anazidisha kutoa. Hizi ni dalili ndugu yangu Muislamu za kwamba huyu ni mja mwema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu kama huyo. Jiulize ndugu yangu, wewe una dalili kama hii? Je, wewe mali yako inapozidi na wewe unazidisha kutoa na kusaidia watu? Je, wewe mali yako inapozidi na wewe unayafanya haya? Kama unayafanya haya, basi tambua hii ni alama miongoni mwa alama za mja mwema au mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda. Labda nikuulize swali ndugu yangu, ushawahi kuonana na mtu wa sampuli kama hii?
Kila Mwenyezi Mungu anapomzidishia basi yeye anazidi kutoa. Wapo hao, kama yupo na umemuona, ama kama ni wewe mwenyewe, basi tambua kwamba hii ni alama ya pili miongoni katika zile alama tano ambazo mtu akiwa nazo hizi, basi mtu huyu anapendwa na Allah na huyu ni miongoni katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mojawapo ni kila pale Mwenyezi Mungu anapomzidishia mali, basi yeye ndo anazidisha kwenye kutoa, anazidisha kwenye kutoa. Hiyo ni alama ya pili katika zile alama tano. Alama ya tatu biidhnillahi taala, wa kullama zida fi qadrihi wa jahi, kila pale Mwenyezi Mungu anapozidi kumpandisha cheo, madaraka na kadhalika na kadhalika, zida fi qarbi minan nas wa qada'i hawaijihim wa tawadhu, basi na yeye vile vile ndo anazidisha mtu huyo kuwa karibu na watu pamoja na kuwasaidia watu, na anazidisha kuwa mnyenyekevu vile vile. Hii ni alama ya tatu. Kimwona mtu yoyote kila Mwenyezi Mungu anapomzidishia, anapompandisha, bi maana alikuwa labda kiongozi fulani akatoka katika idara moja, Allah akamnyanyua zaidi. Alikuwa sehemu fulani kiongozi wa kawaida, Mungu akaenda akamnyanyua zaidi. Lakini kadri yeye madaraka yake yanapopanda, basi na yeye anazidi kuwa karibu na watu, anazidi kuwa mtu wa watu. Lakini si kuwa mtu wa watu tu, vile vile ni mtu ambaye anao karibu na kuwasaidia wale watu kwa shida zao, haja zao na nini, lakini vile vile anakuwa mnyenyekevu kwao. Hizi ni ishara, ni dalili kwamba mtu huyu ni miongoni katika waja waliokuwa wema, na huyu ni miongoni katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni alama ya tatu, ndugu yangu Muislamu, na wewe ambaye usio Muislamu. Tujiulize ndugu yangu, hizi alama unazo? Kama unazo basi inshallah mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama huna alama hizi basi jitahidi sana uwe nazo. Ndio maana nikasema nitakutajia alama tano za mtu anayependwa na Allah, alafu nitakutajia alama tano za mtu ambaye anachukiwa na Allah. Hizi ninazokupa ni miongoni mwa alama za mtu ambazo akiwa nazo basi huyu ni kipenzi cha Allah na huyu anapendwa na Allah na huyu ni mja mwema. Na nitakutajia alama tano ambazo hizi ukimwona nazo mtu basi hizi ni alama mbaya na huyu ni mja mbaya ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukia. Nimesema alama ya kwanza, pale yule mtu umri wake unapozidi kuwa mkubwa na yeye anapunguza maasi. Ukimwona mtu umri wake unapozidi kuwa mkubwa anaanza kuyapunguza maasi, basi huyo ni mja mwema. Lakini ukimwona mtu mpaka anakuwa mzee lakini bado mzinzi, mpaka anakuwa mzee bado mlevi, bado yeye mambo ya anasa nayo, basi jua huyo mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampendi. Lakini vile vile alama ya pili tukasema kila pale Mwenyezi Mungu anapomzidisha yeye mali, basi yeye ndo anakuwa anazidisha kwenye kutoa katika ile mali yake. Anazidi kutoa katika ile mali yake. Huyo ni alama ya pili. Lakini alama ya tatu, kila pale mtu huyo Mwenyezi Mungu anapompandisha vyeo, anapopanda madaraka, katoka katika sekta moja kaenda katika sekta nyingine, alikuwa na cheo hiki baadaye akapata cheo hiki, lakini kila anapozidi madaraka basi yeye ndo anazidi kuwa karibu na watu. Leo kuna baadhi ya watu mtihani sana Sheikh. Hii ni alama ya ngapi? Hii ni alama ya tatu katika zile alama tano za mtu ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kabla sijazungumza alama nne, niwaombe tena ndugu zangu katika imani, tunahitaji kamera kwa ajili ya kuendeleshea chaneli yetu hii ya YouTube. Sasa hivi chaneli yetu ishakuwa kubwa sana hii. Tunahitaji tupate vifaa vya kisasa vizuri. Tulivyokuwa navyo vinafanya kazi, lakini uwezo wake bado mdogo. Kadhalika vile vile muda mwingine tunarekodi hotuba za Ijumaa, lakini zinatoka katika quality ambayo sio nzuri sana. Tunarekodi muda mwingine madarasa mbalimbali ya misikitini, lakini quality yake bado haijawa nzuri sana. Kwa hiyo niwaombe wapenda kheri, inshallah tunahitaji tupate 1,800,000, na mpaka sasa hivi imesalia 1,300,000 kufika kwa hiyo 1,800,000. Wallahi ladhim, hii anaweza akaitoa hata mtu mmoja tu au watu wawili tu au watu watatu tu, lakini biidhnillahi taala tukipata watu 13 katika hiyo, bi maana kila mmoja akatoa angalau laki laki au 50 50, basi tunaweza tukasogea mbele ndio tukapata kiasi hicho. Allah ajalie basi mwezi huu wa saba kabla hajaisha kiasi hicho tuwe tumekipata. Na leo tuko tarehe 30 kama sikosei ya mwezi huu wa saba, tarehe 30 mwezi huu wa saba, tunaumaliza tayari mwezi wa saba inshallah 2026. Tufanye hilo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atulipe. Na watu hawa vile vile tumeandaa dua yao maalum tutawafanyia. Na ndio maana kila anayetoa basi tunaandika jina na tunaandika na kiasi kile ambacho yeye amekitoa, kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa na dua yao kubwa kabisa tutakwenda kuwafanyia watu hawa kwa zoezi ambalo kwamba hawa wamelifanya.
Namba za simu naziona katika mkanda hizo hapo. Kuna ya kwanza ya Tigo, ya Airtel ni 0788 90 51 51, na hii ya pili huku ni Tigo 0773 11 00 01, 0773 11 00 01, na jina inakuja Ali Athmani, Ali Athmani. Nimeishia katika alama ya tatu. Alama ya nne, ndugu yangu katika imani, ya mtu anayependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kullama zida fi amali zida fi khawfihi wa hadhari. Kila mtu huyo anapozidishiwa amali, bi maana matendo yake, akawa aliswali usiku akaanza kusoma ibada za usiku, akawa si mtu wa kusoma Qur'ani mara kwa mara akaanza kuisoma Qur'ani mara kwa mara, akawa si mtu wa kufunga zile sunna za funga za sunna akaanza kufunga sunna, kiamu laili anafanya mambo ambayo alikuwa hayafanyi, akawa anazidisha ibada ibada ibada. Basi mtu huyo kila anapozidisha amali zake, basi ile hofu yake inaongezeka kwamba hajipi uhakika. Maana kuna baadhi ya watu leo hujipa uhakika kwamba yeye kafaulu, yeye huwa hajipi uhakika, hajipi uhakika na anazidisha tahadhari katika ibada zake. Hii ni amali. Jambo la tatu, la nne ambalo mtu akiwa nalo hili, basi mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda na huyu ni mja mwema. Alama ya tano, wa kullama zida fi ilmihi, kila pale Mwenyezi Mungu anapomzidishia elimu yake, zida fi tawadhi wa rahmati, basi Mwenyezi Mungu anapomzidishia elimu, basi yeye anazidi unyenyekevu mtu huyo, anazidi huruma mtu huyo na kujishusha vile vile. Kila pale Mwenyezi Mungu anapomzidishia elimu, basi yeye anazidi mtu huyo kwa unyenyekevu na kujishusha. Hizi ni sifa ambazo mtu akiwa nazo, basi mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda. Ukimwona mtu ana elimu kubwa lakini bado anakuwa mnyenyekevu, bado anajishusha, hizi ni ishara. Na ukimwona mtu kama huyo, basi tambua kwamba huyu ni miongoni katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatakia kheri watu kama hao. Twende sasa katika alama tano ambazo hizi mtu akiwa nazo, basi mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukia. Anamchukia. Ya kwanza kabisa, ndugu yangu Muislamu, wa kullama zida fi qadrihi wa jahi, kila Mwenyezi Mungu mtu huyu anapozidi kumpandisha cheo, madaraka fulani hivi, zida fi kibrihi, basi yeye ndio anazidisha kibri na kuzidisha jeuri. Ukimwona mtu kadri vyeo vyake vinavyopanda, basi yeye ndio jeuri inazidi na kibri kinazidi. Hizi ni alama za mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampendi, na mtu huyo Mwenyezi Mungu anamchukia. Hiyo ni alama ya kwanza ya mtu ambaye anachukiwa na Allah. Alama ya pili, wa kullama zida fi mali zida fi bukhlihi, mtu huyo kila Mwenyezi Mungu anapomzidishia mali, yani mali yake inapozidi, basi na yeye ndo anazidisha ubakhili. Wallahi ladhimu, kuna watu wabakhili kweli kweli, shekhe wangu. Yani tena ubakhili wao katika mambo ya dini, katika mambo ya maasi kama kawaida wanafanya starehe nyingi sana, lakini katika dini magumu shekhe, sana tena sana. Yani yeye yuko tayari kwenda kuonga wanawake, kununulia majumba, sijui kupangia machumba wanawake, kufanya ghasia zote katika anasa. Yuko tayari kusaidia mpaka wanamuziki hawa, anachukua na wasaidia mapesa mengi sana, kusaidia wachezaji wa mpira, lakini hayuko tayari kusaidia katika harakati za dini. Ukimuona mtu kama huyo, hii ni miongoni katika alama za mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu huyo. Ni hatari sana kama utakuwa nazo alama kama hizi. Jihadhari sana kama utakuwa nazo alama kama hizi. Hiyo ni alama ya pili katika zile alama za mtu ambaye anachukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya tatu, wa kullama zida fi umri zida fi hirsihi, kila pale Mwenyezi Mungu anapomzidishia umri wake, ndio umri wake mtu huyo anapozidi kuwa mkubwa, na yeye ndo anaongeza pupa katika maasi. Yani mtu kisha kwa miaka 50, miaka 60, lakini bado umkosi katika maasi. Ukienda katika ulevi yupo, ukienda katika uzinzi yupo, yani yale mambo ya maasi maasi yeye ndo kayapupia sana, japokuwa umri wake unazidi kwenda. Ukimwona mtu katika hali na mazingira kama haya, basi tambua kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachukia. Inshallah tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho na somo lijalo nitakuja kuwamalizia alama mbili za mtu ambaye anayechukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nilikusudia darasa langu litumia angalau dakika 15 zinatosha. Baada ya hapo inshallah alama mbili zilizobaki nitakuja kuzizungumza katika wakati mwingine ujao. Usisahau kushare video hii, usisahau kulike vile vile, pamoja na kushare kwa watu wengine ili ujumbe huu uweze kufika kwa watu wengine. Na niwaombe vile vile tuendelee kusubscribe ili kila mada tutakayotoa, darasa tutakayoleta, Basi na wewe wa mwanzo kupata somo na darasa kama hilo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.